News TV. Kwa majina naitwa Nor Barzaki na siku ya leo niko pande za Clarkson hapa mjini Georgia, na leo niko na ndugu hapa, atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani na anatokea wapi. Yeah, karibu.
Habari zenu ndugu zangu, mimi naitwa Kashindi, natokea North Carolina, Winston-Salem.
Yeah, Bwana Kashindi, kama unavyoona siku ya leo hapa tumekuja msibani na ningependa kujua huu ni msiba wako wa kwanza, yani wangapi, kujumuika, yani kusafiri kwenda kwenye msiba, huu ni msiba wako wangapi?
Kusafiri kwenye misiba huu unaweza kuwa kama msiba wa sita hivi. Yeah.
Na katika kwenda kwenye msiba kuna baadhi ya watu wanakwenda misibani kwa sababu ya kwenda kuonana na ndugu, wengine kwenda kukutana na watu wao, nini vitu kama hivyo. Wewe lengo lako kwenda msibani inakuaga nini zaidi sana?
Ya lengo langu zaidi ni kwenda kumzika yule ambaye alikwenda kutuacha.
Okay.
Ya ndo lengo zaidi.
Sasa tukiangalia katika misiba yote ambayo inatokea hapa Marekani, wale watu ambao wanakwenda kule makaburini, walio wengi sana wafiki ile sehemu ya mazishi, wanakaa huku barabarani nini, wanapiga story, mambo kama yale, wewe unayachukuliaje?
Kivyangu naweza nikasema kwamba si poa kwa sababu watu wanajikuta wanaacha kila ambacho kimewafikisha pale. Unaona, na kama sisi tunafika sehemu ni kwa ajili ya ule mwili ambao tunaenda kuuacha pale, kama vile kwenda kuaga.
Ndio.
Sasa tukiingia kwenye mambo mengine ambayo hayako relative na mambo ya msiba, ni vitu ambavyo havipendezi zaidi.
Aha. Napendezi zaidi. Kwa sasa hivi bwana Kashindi, kuna tamaduni ambazo zimeshaingia kwetu sisi Wabembe. Ukitokea msiba watu wanalewa sana, wanakunywa pombe sana, vitu kama hivyo nini katika msiba, yani eneo lile la msiba na mambo kama hayo. Wewe kwa upande wako, kama vile tamaduni zetu sisi wa Afrika, ni sawa ama si sawa?
Tukienda kwenye tamaduni si sawa.
Aha. Aha.
Na kwa nini nimesema si sawa? Hata tukienda kwenye maandiko, kulewa ni dhambi.
Aha. Ni dhambi.
Katika dini zote kulewa, ulevi ni dhambi.
Ulevi ni dhambi.
Sasa mnajua kwamba mnakuja sehemu ambako ni kuna majonzi fulani yanaendelea, afu nyinyi mnaanza kunywa pombe zenu. Zile pombe zinawachanganya mpaka mnafikia hatua ya kuanza kupigana, kutumiana maneno ambayo hayaeleweki.
Haeleweki mbele za watu ya.
So haipendezi zaidi.
Ndio. Ya leo tuko ndani ya Georgia, ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Dope News TV, na nimekutana na ndugu hapa Kashindi. Tuna mambo mengi sana ambayo tutazungumza na watu hapa, tumeshapata machache kutoka kwake. Kitu cha kuambia jamii ya Kibembe ama jamii ya watu ambao wametoka Afrika, unaweza kuambia lipi kutokana na misiba kama hii, wale ambao hawajumuiki katika msiba wowote ule?
Kwanza kitu ambacho naweza nikawaambia cha kwanza ni to stick sana kwenye mila yetu.
Ndio.
Tunapofika hapa Marekani, tukiacha mila zetu tunakuwa watumwa.
Ndio.
Kama tunaona hawa Marekani weusi wanakuwa kama hawajielewi ni kutokana na nini? Walisahau mila zao.
Ndio.
Unaona, tukifika kwenye msiba huu ni msiba. Ni msiba ambao watu tunatakiwa tufariji wale ambao wamekwenda kuachwa.
Ndio.
Sio msiba ambao sisi tena tunakuja kuwapa majungu tena.
Ndio.
Unaona, kwa sababu tukiwa tumeshaanza kutumia vitu kama pombe vinasababisha kwamba vinaleta vurugo, mambo mengine ambayo si sahihi.
Kuleta vurugu nini?
Na kingine ambacho naweza nikaongea, wazee wetu wakae chini wafikirie na wajaribu kunyamazisha hata vijana au watoto wao wanawaelimisha. Unajua Wabembe tena wanasemaga kwamba ebonde eshile na iwe yawa.
Ndio.
Unaona, sasa tunapokuwa tunaishi maisha yetu ni company na kurudi kulala company na kurudi, haipendezi.
Yeah. Yaani hakuna muda kukaa na wazee.
Hakuna muda wa kukaa na watoto, unakuta wazazi hawakai na watoto, watoto wanaishi venye wao wanapenda, si sawa na haipendezi zaidi.
Na ipendeze zaidi. Sawa, asante sana Mr. Kashindi, tumepata ushauri kutoka kwako na hii itafikia watu wengi sana na watapata mambo mazuri kabisa. Napenda kule watu wajue kabisa hapa Mr. Kashindi ameshaoa au vipi?
Bado sijaoa, bado nasoma.
Sawa sawa. Ya mambo vipi ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Dope News TV. Kwa majina naitwa Habari zake kutoka pande za Raleigh, North Carolina. Na hapa niko na kijana kutoka pande za Kenya kule, sijui anaitwa nani, atajitambulisha mwenyewe kwa majina na ametokea wapi. Ndio.
Kwa majina naitwa JMJ, ya anatokea Kenya, ya na naishi North Carolina pia.
North Carolina. Ya vizuri sana bwana Mamj.
Kuna asili kwa sasa hivi ya vijana wengi kutoka hapa Marekani kwenda Afrika, na vijana kama hao na wako miongoni mwao. Lengo kabisa la nyinyi kutoka hapa Marekani kwenda Afrika ni nini sana?
Unajua Afrika ni nyumbani, hapa tumekuja tu kutafuta na Afrika ndo nyumbani. So tukitoka hapa tukirudi, most of the time tunakuwa tunaenda angalia miradi yetu ambayo tunafanya. That's why tunakuwa tukirudi kwa sababu ya miradi ya.
Okay. Kwa sababu kumekuwa tetesi ambazo labda hizi zinaweza zikawa za ndani kabisa ama zikawa ni za uongo, za kweli, vitu kama hivyo. Vijana wengi wanatoka hapa wanakwenda kule kutembea na wake za watu. Wengine wanakwenda kule kufanya mambo yao nini, vitu kama hivyo, kutembea na wanawake alafu wanarudi zao. Kwako wewe unachukuliaje? Kwa sababu kutembea na mke wa mtu ni sumu, yani muda wote ili inaweza kuharibika kitu. Hilo unachukuliaje kwa upande wako wewe?
Unajua siwezi kuwa na comment kwa hilo. Unajua kila mtu na mtazamo wake.
Ndio.
Kwa sababu siwezi nikasema, kwa sababu mimi nikienda naenda kivyangu. Sasa sijui mwingine anaenda kufanya nini, lakini hiyo ni kitu ya kawaida.
Lakini ni kweli.
Yeah, ni kweli.
Kuna ukweli ndani yake.
Yeah, kuna ukweli of course.
Kutembea na wake za watu ni vitu kama hivyo.
Yeah, kuna ukweli of course.
Yeah. Kwa sababu umeshakuwa na miaka mingapi hapa Marekani na huu ni msiba wako wangapi kujumuika?
Saizi hapa na miaka 5 na huu ni msiba wangu naweza sema watano kwa sababu yeah, watano I can say, yeah.
Yeah, sawa sawa. Asante sana kwa muda wako na hii ni Dope News TV. Kuna mtu aliniuliza pale, alisema nikuulize yani kisiri. Alikuwa anauliza kama umeshaoa.
Mi bado sijaoa. Mi bado Sijakuwa hata kwenye mipango.
Lakini uko kwenye mipango ama?
Bado natafuta yani.
Bado unatafuta.
Sijakuwa na mtu.
Okay, kijana bado ni single. Kama unaweza kwa nani unaweza kanipigia simu ili mambo yakae vizuri.
Yeah.
Hii ni Dope News TV ndani ya Clarkson, Georgia. Asante kwa muda wako.
Okay, asante.